A'udhu billahi samil alim minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alwahidul qahhar, alfardu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, nabiyuna wa imamuna wa qudwatuna wa uswatuna Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu ni watazamaji wa kipindi chetu pendwa, leo hii kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu, somo la fiqhi, na hii leo kwa upendo wa Allah tutazungumzia adabu qada'il haja, adabu za kukidhi haja. Kama inavyofahamika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha mimi pamoja na nyie na Waislamu wote kiujumla, anna dinana kamilu mutakamil, dini yetu ni dini ambayo ipo kamili lakini imekamilishwa pia. Ma taraka shay'an mimma yahtajuhu an-nas fi dinihim wa dunyahum illa bayyana, dini yetu haikuacha chochote katika vitu ambavyo wanavihitajia watu katika dini yao au katika dunia yao isipokuwa imekibainisha. Wa min dhalika adabu qada'i alhaja, na miongoni mwa vitu hivyo ni adabu za kukidhi haja. Liyatamayaza al-insanu alladhi karramahu Allahu anil hayawan, na ili limewekwa ili iweze kutokea utofauti kati ya mwanadamu ambaye amekirimiwa na Allah akatofautiana na mnyama, bima karamahu Allahu bihi, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu katika mambo mengi. Fadinuna dinu nadhafati wa tahara, dini yetu ni dini ya usafi na utahara. Fahunaka adabu shar'iyya, ziko adabu za kisheria, tufalu inda dukhuli alkhala, ambazo inampasa Muislamu azifanye wakati anaingia uwani, wa hala qada'i alhaja, na wakati anapokidhi haja. Fa idha arada almuslim dukhul alkhala, Muislamu anapotaka kuingia katika sehemu ya kukidhi haja, wa huwa almahallu almuaddu liqada'i alhaja, na nayo ni sehemu ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya mtu kukidhi haja. Fa innahu yustahabu an yaqul, inapendeza kwake akasema bismillah a'udhu billahi minal khubuth wal khaba'ith, bismillah a'udhu billahi minal khubuth wal khaba'ith. Wa yuqaddimu rijlahu al-yusra hala dukhul, na atatanguliza mguu wake wa kulia wa kushoto wakati anaingia uwani. Wakati anaingia uwani, Muislamu inampasa atangulize mguu wake wa kushoto wakati wa kuingia. Wa inda al-khuruji yuqaddimu rijlahu al-yumna, na wakati wa kutoka atatanguliza mguu wake wa kulia. Wa yaqul, na atasema ghufranak. Akitoka atanguliza mguu wa kulia, kisha akitoka nje anasema ghufranak, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Wanazuoni anasema inatosheleza mtu akaishia kusema ghufranak basi, lakini pia inawezekana akaongeza alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Na kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia na wa kulia wakati wa kutoka, wanasema wanazuoni, lianna al-yumna tustamalu fima min sha'ni takrim wa tajmil, kwa sababu kulia kunatumiwa katika vitu vizuri. Wal-yusra tustamalu min sha'ni izalatu al-adha wa nahwihi, lakini upande wa kushoto au mkono wa mguu wa kushoto unatumika katika vitu ambavyo vina adha au vitu ambavyo ni vichafu. Hivyo inapendeza mwanadamu akatanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia na mguu wa kulia wakati anatoka uani. Wa idha arada an yaqdi hajatahu fi fadha, na pindi mwanadamu Au Muislamu anapotaka kukidhi haja katika sehemu ya wazi, fi ghairi mahali muaddi liqadai alhaja, katika sehemu ambayo haijaandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja, fa inahu yustahabu lahu an yab'uda an nas, basi wanasema wanazuoni, inapendeza ajiweke mbali na watu, bihaithu yakunu fi makani khali, kwa namna ya kwamba awe katika sehemu ambayo ni tupu, yastatira an andhari bihaid, ajistiri, wa yastatira, na ajistiri, anil andhari, kutokamana na kuonwa na watu, ajistiri bihaid, kwa kutumia ukuta, au shajaratin, au mti, au ghairi dhalik, au visivyokuwa hivyo. Kwa hivyo haifai mtu akakidhi haja katika sehemu ambayo ataonekana na wengine, bali ajifiche kwa ukuta, mti au kitu kingine. Wa yahrumu an yastaqbila alqibla au yastadbiraha, na ni haramu kukielekea kibla au kukipa mgongo, hala qadai alhaja, wakati atapokuwa anakidhi haja, bali yanharifu anha, bali inatakikana ajigeuze, asielekee kibla wala asikipe mgongo kibla. Lianna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume naha an istiqbali alqibla, amekataza kuelekea kibla na kukipa mgongo kibla, hala qadai alhaja, wakati anapokidhi haja. Wa alayhi an yataharradha min rashashi albauli, lakini ni juu ya Muislamu ajikinge kutokamana na rasharasha za haja ndogo. Wakadhalika la yajuzu lahu an yaqdhiya hajatahu fi tariq, na pia haifai kwake akakidhi haja katika njia, au dhillihim, au katika kivuli, au mawaridi miyahihim, au sehemu ambayo inahifadhiwa maji, sehemu ambayo ni hifadhi ya maji, kama vile ikiwa kisima au sehemu ambayo maji yamehifadhika katika mgongo wa ardhi au katika kitu chochote. Linahi Nabii sallallahu alaihi wasallam dhalik, kwa katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Walima fihi min al-idhrari bin-nas wa adhiyatihim, na kutokamana na mtu kufanya hivyo kunapelekea kuwaudhi watu, lakini pia kuwatia madhara. Ikiwa anayejisaidia haja ndugu yake itakuwa ina virusi, basi ikiwa atajisaidia yale maji yakatumika kwa mwingine, inaweza ikasababisha akawasababishia madhara watu wengine. Hivyo ni haramu kwa Muislamu akajisaidia katika kivuli au katika njia wanazopita watu au katika miti au katika sehemu ambayo ni miti ya matunda au ya maua au sehemu ambayo watu wanapumzika au katika maji ambayo yametuama. Wala yadkhulu mawdhi alkhala, na wala haifai Muislamu akaingia sehemu ya choo, fi dhikrullah bishai'in fi dhikrullah, na kitu ambacho ndani yake kuna utaji wa jina la Allah au Qur'an, kama vile Qur'an. Ikiwa ataogopea, basi wanazuoni wanasema atafunika vizuri. Kama ataogopea kuacha itaibiwa, basi atafunika vizuri kisha ataingia nacho. Lakini la, basi hairuhusiwi mtu akaingia na kitu chochote ambacho kina utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya choo. Na fa idha faragha min qada'i alhaja, muislamu anapomaliza kukidhi haja yake, fa inahu yunadhifu almakhraja, inatakikana asafishe ile sehemu ambayo imetokwa na haja yake, bil istinja bil ma, kwa kutumia maji au istijmar, au kwa kutumia toilet paper na vitu ambavyo vinasimama badala yake. Kwa hivyo haitakikani mtu akijisaidia ima ni haja ndogo au haja kubwa akajiacha hivi hivi, bali inatakikana ajisafishe. Hayo ndio mafundisho mazuri ya dini yetu nzuri, dini pendwa, dini ya Kiislamu. Na imekatazwa kufanya istijmar, kwa maana kuchamba kwa kutumia tofauti na maji, ukatumia mifupa au kinyesi cha wanyama, bali kinachotakikana utumie basi iwe ni karatasi au kitu ambacho, au mawe au kitu ambacho kitasimama katika mfano wake. Naam, na inatakikana hicho ambacho utatumia katika kujisafishia huo unahakikisha ni kwamba ni chenye kusafisha na kukausha, ili isije ikapelekea najisi kama ikatoka ile sehemu ambayo ni maalumu ikahamia sehemu nyingine. Na ikiwa mtu amejipangusa na ile najisi ikatapakaa sehemu ambayo sio stahiki, basi hapo itamlazimu atumie maji pia. Ayuha almuslim, ewe ndugu yangu katika Uislamu, ihris ala tanazzuhi min albaul, jitahidi sana ujitahidi kujitakasa na haja ndogo.
Fa ina adama tanazzuhi minhu, kwani hakika mtu kuto kujisafisha sana na haja ndogo, min mujibati adhabi alqabri, ni katika vitu ambavyo vinapelekea watu waadhibiwe katika makaburi. Kutokamana na hadithi ambazo zimekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema tanazzihu min albauli, jitakaseni na haja ndogo. Fa inna amata adhabi alqabri minhu, kwani hakika adhabu ya kaburini itatolewa sana, watu wataadhibiwa kutokamana na kuto kujistiri na haja ndogo. Na unapokidhi haja ndogo inatakikana uchague sehemu ambayo ni rikhwa. Sehemu rikhwa wanazuoni wanasema ni sehemu laini au sehemu ambayo inapokea haitoi. Mathalan, ukijisaidia haja ndogo katika jiwe, basi jiwe lina tabia ya kurudisha, halipokei. Lakini ukijisaidia haja ndogo katika mchanga, mchanga unapokea. Na kuna baadhi ya nyasi zinapokea na zingine zinarudisha. Kwa hivyo upokee sehemu, utafute sehemu ambayo ni rikhwa, sehemu ambayo hairudishi bali inapokea ile haja ndogo yako. Ndugu zangu katika imani, hili ndio somo ambalo linazungumzia adabu qadha'il haja, adabu kwa Muislamu katika kukidhi haja yake. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atudumishe katika watu ambao wanadumu katika kufanyia kazi sheria ya dini ya Kiislamu, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika hilo mpaka umauti unapotufikia. Hakika yeye ni mwenye kusikia maombi. Ila liqa insha Allah, mpaka tutapokutana katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.